Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa katika dirisha dogo hili, ambapo tunashuhudia dirisha dogo la usajili liliweza kufunguliwa mwaka 2021 tarehe 16 ya mwezi wa 12, na dirisha hili litakwenda kufungwa Januari tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea, siku za kufungwa dirisha hili la usajili zinahesabika. Ifahamike klabu ya soka ya Simba tayari imeshamalizana na baadhi ya wachezaji na kuna wengine wanakwenda kupimwa katika Mapinduzi Cup, kwa sababu Simba tumeweza kushuhudia kikosi kiliweza kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam kisha kikaelekea katika visiwa vya Zanzibar, na mara baada ya kufika kule tumeweza kushuhudia kuna sura mpya za wachezaji wapya, ambapo wachezaji hawa watakwenda kuangaliwa viwango vyao, kama wataridhisha basi Simba wataweza kuwasajili na kuwaingiza kwenye kikosi moja kwa moja. Sasa siku ya leo tutakwenda kukuambia orodha yote ya wachezaji ambao wamesajiliwa, orodha ya wachezaji ambao wameachwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, bila kusahau kwa upande mwingine siku ya leo tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji ambao wamevunjiwa mikataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba na wale ambao wanakwenda kufanya majaribio kule Zanzibari siku ya leo utakwenda kuwajua. Tunaenda kuanzia orodha ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kisha tuambie unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani, nchi gani. Dondosha maoni hapo sehemu ya komenti. Kama ni mwana Simba, mwanafamilia, basi unaweza kufanya hivyo, na kama mpenda soka nchini Tanzania unaweza kufanya hivyo. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye tayari Simba wametangaza kuvunja mkataba naye ni mchezaji Ibrahimu Ajibu Migombe, ambapo kwa makubaliano ya pande mbili Simba waliweza kuvunja mkataba na Ibrahimu Ajibu Migombe ambaye kwa sasa ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Azam iliyopo mkoani Dar es Salaam. Matajiri wa Chamanzi hawa ndio waliweza kuivuta sahihi ya Ibrahimu Ajibu mara baada ya Simba kumvunjia mkataba. Lakini mchezaji wa pili ambaye Simba Sports Club tayari naye pia wamemvunjia mkataba ni Duncan Nyoni. Duncan Nyoni ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa akitokea katika nchi ya Malawi, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango kuna kumridhisha kocha Pablo Franco Martin. Kwa hiyo Duncan Nyoni Simba pia wameweza kumvunjia mkataba. Mchezaji wa tatu ni Abdul Swamadu. Abdul Swamadu ni kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ujio wa Tadeo Lwanga ama kurejea kwa Tadeo Lwanga ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kumuondoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Abdul Swamadu, na kwa sasa Simba wanamtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Kagera Sugar. Lakini mchezaji wa nne ambaye Simba tayari wamemtoa kwa mkopo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Jeremia Kisubi. Huyu ni golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Simba, alisajiliwa akitokea Tanzania Prisons, kwa sasa amejiunga na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro. Lakini mchezaji wa tano ambaye Simba amepanga kumtoa kwa mkopo ni Erasto Edward Nyoni. Huyu ni moja ya senior katika kikosi cha Simba, lakini kwa upande mwingine kwa sasa hapati nafasi ya kucheza ndani ya kikosi, ndio maana Simba wameamua kumtafutia sehemu nyingine aende kuendelea kucheza kwa mkopo, na mpaka sasa anapokwenda haijafahamika, lakini hayupo katika mipango ya kocha Pablo Franco Martin. Lakini kuna taarifa zinasema kwamba vile vile Pascal Wawa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanaangaliwa kwa jicho la tatu katika mashindano haya ya Mapinduzi. Iwapo atashindwa kuonyesha kiwango bora, basi atatolewa kwa mkopo. Bila kumsahau Jimson Mwanuke, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamwa katika mashindano ya Mapinduzi Cup, na kisha mara baada ya Simba kumwangalia kiwango chake wataweza kumtoa kwa mkopo kwa sababu bado umri wake unaruhusu. Ukiachana na wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Simba, tuende kuanzia kwa wachezaji ambao wanafanya majaribio ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kule visiwani Zanzibar katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye tumeweza kumshuhudia ni Sharifu Eladin Shibobo. Sharifu Eladin Shibobo ni mchezaji kutokea katika nchi ya Sudani ambaye tayari ameshacheza soka la kulipwa katika nchi ya Morocco, na ifahamike alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba mnamo mwaka 2019 2020. Sharifu Eladin Shibobo mara baada ya kutumikia Simba kwa mwaka mmoja, Simba wakaweza kuachana naye kisha akajiunga na klabu ya Constantine iliyopo Algeria. Kwa sasa Sharifu Eladin Shibobo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya majaribio na kikosi cha Simba kule visiwani Zanzibar. Ukiachana na Sharifu Eladin Shibobo, huyu ni kiungo mchezeshaji. Mchezaji wa pili ni Muokoro Cheiki Tenena. Muokoro Cheiki Tenena ni winga machachari kutokea katika nchi ya Ivory Coast kule kwa wakina Didier Drogba. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, amekuja kufanya majaribio. Kwa hiyo iwapo atafuzu ama atafanya vizuri, basi Simba watampa mkataba. Mchezaji wa tatu ni Harrison Mwenda. Huyu ni winga machachari kutokea katika nchi ya Kenya ambaye kwa upande mwingine alishawahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Rwanda akiitumikia klabu ya Rayon Sports. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana, ana skills nyingi. Ifahamike Harrison Mwenda naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo Zanzibari kwa ajili ya kufanya majaribio na kikosi cha Simba. Na mchezaji wa nne ni Michael Babutande. Huyu ni moja ya top striker katika nchi ya Nigeria, ambapo ifahamike ni miongoni mwa wachezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca iliyopo nchini Morocco. Na katika kipindi ambacho ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Wydad Casablanca amecheza michezo 73, ameshinda magoli 16 na kutoa asisti 21. Kwa hiyo kwamba anamehusika katika magoli 37 katika michezo 73 aliyocheza. Mchezaji huyu winga machachari wa Wydad Casablanca na timu ya taifa ya Nigeria, Michael Babutande, ifahamike yuko Zanzibari na tayari ameungana na kikosi cha Simba kwa ajili ya kufanya trial. Iwapo atafanya vizuri, basi ataweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Michael Babutande alishawahi kucheza kombe la dunia lililofanyika nchini katika nchi ya Brazil, ambapo mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuwa katika kiwango bora sana kule nchini Brazil, ambapo alikuwa akitumikia timu ya taifa ya Nigeria. Ukiachana Michael Babutande, hao ndio orodha ya wachezaji wanne ambao wanafanya trial ndani ya kikosi cha Simba. Vile vile ifahamike kwa upande mwingine kuna wachezaji wawili tayari wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji hawa tutakwenda kukwambia. Mchezaji wa kwanza ni Moses Phiri. Moses Phiri ni winga machachari kutokea katika nchi ya Zambia ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Zanaco. Simba wamemalizana naye mchezaji huyu kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio sana katika bara hili la Afrika. Tunamkumbuka Moses Phiri ana uwezo mkubwa sana, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama namba 9 ama namba 10 ama namba 7 ama namba 11. Ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Lakini ukiachana Moses Phiri ambaye tayari amemalizana na klabu ya soka ya Simba, mchezaji ambaye tayari amemalizana na klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Na swala la Chama kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba ni swala la muda tu, ambapo taarifa zinaeleza kwamba mchezaji huyu yeye mwenyewe aliomba kuondoka katika klabu ya soka ya RS Berkane iliyopo nchini Morocco, kwa sababu ukiangalia alikuwa hapati maisha ya furaha kama aliyokuwa akiyapata katika timu ya soka ya Simba Sports Club. Na ifahamike Berkane walikubaliana na Simba shilingi milioni 830 kwa ajili ya Chama kama usajili wake, lakini Berkane walilipa milioni 370 katika mzunguko wa kwanza ule, na kilichobakia waliweza kupanga kukilipa Disemba 15, 2021, lakini Berkane hawako tayari kulipa tena pesa ambazo zimebakia, hivyo Simba wanapaswa kurudisha milioni 170 na ili wamchukue Chama, na tayari Simba wamefanya hivyo na Chama tayari amerejea ndani ya kikosi cha Simba, na ni swala la muda tu kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na mwenyewe Chama kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha RS Berkane. Hizo ni za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata na tumeweza kukupatia kuhusiana na orodha ya wachezaji wawili ambao tayari wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba: Clatous Chama raia wa Zambia, Moses Phiri raia wa Zambia. Lakini vile vile kuna wachezaji wanne wa kigeni ambao Simba wanawatazama kwa jicho la tatu: Michael Babutande, Sharif Aladin Shibobo, Mwokoro Chieke Tenena na Harrison Mwenda. Hawa wote ni mawinga na mmoja ni mshambuliaji Sharif Aladin Shibobo, yeye ni kiungo. Lakini kwa upande mwingine Simba kwa sasa wana wachezaji wengi wa kigeni, lakini kwa upande wa Simba wachezaji hao wote wanaenda kuwafanyia majaribio katika kule mashindano ya Mapinduzi Cup, na iwapo wataridhishwa nao basi watawasajili, kisha watapunguza wachezaji wengine wa kigeni walioko ndani ya kikosi cha Simba. Na tayari Simba wameshaanza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina La Duncan Nyoni, huku Peter Banda akihusishwa kuuzwa. Vile vile Pascal Wawa naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakasitishiwa mikataba yao. Hii ni kutokana na kuwa wachezaji wa kigeni, na ukiangalia idadi ya wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba ni wengi sana. Ndio hivyo, Simba wamepanga kufanya mambo makubwa katika dirisha hili dogo la usajili. Bwana, kama ni mdau wa Simba, tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unatamani kuona akitambulishwa mapema sana ndani ya kikosi cha Simba. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.